Nao sijui kuna kampuni gani imepiga mizizi kimya. Nirudi kwenye ile ya kuwachekesha, ingawa nilikuwa nimeiacha kidogo. Eti Tanzania inaenda kuwekeza Misri. Tanzania inaenda kuwekeza Misri. Hebu fikirieni, nendeni muangalie renki ya Misri na ya Tanzania. Tanzania inaenda kuwekeza Misri eti kwenye sekta si ya nini nini na elimu ikiwemo. Elimu hii akarudi baba mmoja, hii kavimba mapaja, sizitaki mbichi hizi. Hii kama mnashindwa nyie kwenye ndani kuwekeza elimu yenu ndani ya nchi yenu, kuwafundisha vijana watoke kwenye shule na kwenda kujitegemea maisha, mnakwenda kuwekeza elimu Misri. Eti Mo Salah naenda kuimbishwa sizitaki mbichi hizi. Kuna dadeki kweli, kweli CCM nimewanyosha mikono. Wakina Ashua wanaenda kusikilizishwa, karudi baba mmoja. Wakina Ziko eti leo wanaenda kusikiliza baba kavimba mapaja sizitaki. Upumbavu huo ni ujinga. Angalieni renki ya Misri na Tanzania, mpaka Tanzania ikaenda eti kawekeze upande wa elimu. Mngesema tunaenda kupeleka Kiswahili tungewaelewa. Mnaenda kuwekeza elimu gani? Andikeni tu tunaenda kuwafundisha Waarabu Kiswahili, kuliko kusema Tanzania inaenda kuwekeza upande wa elimu sijui imani, yani kujishaua kote, hamna kitu. Yote hii kwa sababu wamepigwa pini sehemu zote. Saizi wawekezaji wao ni Waarabu na Wachina, hawana pa kujifurukuta saizi, ni Mwarabu na Mchina, na Wachina ndio wanabebesha mavi watu. Nadhani mnaona kwenye mitandao, hao Wachina saizi wanabebesha mavi watu. Mwanzoni mimi nilikuwa mwisho nachukiaga kale kachina kaliko katwa kichwa kaka yake. Kwa kini nilivyoona wanapobebeshwa mavi, nilivyoona na ile siku zile wanapigwa wale madada wa Kitanzania wanapigwa na Wachina, na nilivyosikiza sijui dada mmoja sijui Keko huko wanapopitia mateso, kumbe waliokata kichwa walikuwa sahihi. Wamasai waliokata kichwa walikuwa sahihi. Na ukija hapa na maelezo yako na kupiga banzi, utatubebeshaje mavi kwenye nchi yetu? Utatubebeshaje mavi kwenye nchi yetu? Utatunyweshaje? Wameonyesha mpaka tenki na kuambia twa tenki la maji wanaokunywa wale wafanyakazi wa pale lina maukungu ya mavi pembeni. Kijana anajieleza kabisa, haya ndo maji tunakunywa. Msibishe, nendeni kwenye nani. Mimi nakwambia, yani vile vichina ni sahihi. Kale kachina kaliokuwa kanaongea kwenye TV kalio katiwa kichwa kakake. Mimi hapa na chungu, mimi na chungu kabisa. Siwezi kuelewa. Mimi na chungu, mimi na chungu, mimi na chungu, siwezi kuelewa. Yaani kana uchungu. Vile vichina.
Nashindwa kuelewa.
Siwezi kuelewa, mimi na chungu kabisa.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa.
Ninashindwa kuelewa.
Unaona?
Ninashindwa kuelewa.
Mnabebesha mavi wenzenu.
Ninashindwa kuelewa.
Mnamtaelewa tu safari hii. Mnabebesha mavi wa Tanzania kwenye ardhi yao. Na mtaelewa safari hii. Na saizi na hivyo eti mimi na chungu, mimi na chungu kabisa. Una chungu gani nabebesha watu mavi? Si ndo kanapoongeaga. Mimi na chungu, mimi na chungu, nashindwa kuelewa. Mimi na chungu, mnabebesha mavi. Waelezeni wa Tanzania mnawatesa. Yule mbunge anaitwa Sigrada aliongea hili bungeni, lakini walimpigia taarifa hadi mwanamke akapoteza mwelekeo. Mliokuwepo mliona kale kipande. Alisema tunawatukuza. Amekatwa kichwa kaka yake, ndani ya wiki mbili kichwa kimeonekana. Huyu hapa tu aliyeimba hii nyimbo haonekani mpaka leo. Chaula haonekani mpaka leo. Hawaonekani mpaka leo. Mtu akijua tu kwamba mpendi Samia haonekani. Waliposikia Temba, Temba alikuwaga mwana CCM, wao wamekipata kichwa cha Temba ndani ya wiki mbili. Kwa sababu Temba alikuwa anamsupport mama. Fikirieni wa Tanzania. Yaani kichwa kikiwa kinasapotiwa na mama kinapatikana faster tu. Hebu fikirieni wewe Mtanzania uliopo hapo, fikiria. Na lile live la huyo mzee aliyofungua saizi, kaja mtu mmoja na eti kaja kufungua live eti ya kusigishana mawazo. Live gani ya kipumbavu ile? Na nyie mnaopanda pale, mnaopanda kwenye hiyo live, nimeshaona na nyie mnaferi kitu kimoja. Pandeni pale mumuulize maswali magumu. Muulizeni maswali magumu. Wale watu ni wajinga. Eti linaulizwa linasema kwamba hakuna aliyewahi kuua. Mshikilieni pale pale, atanyooka mwenyewe.
Kama hakuna mtu aliyewahi kuua, kwa nini serikali haitoki mbele na kusema kwamba sisi ni wananchi, si tunahitajiwa tu nini? Katiba si inasema tulindwe? Na katiba inasemaje? Katiba inasema hivi, amiri jeshi mkuu ndio mfariji namba moja wa nchi. Je, alishatokea kuwafariji? Waulizeni maswali magumu wale wapumbavu. Kuna lipumbavu linafungua live pale eti na lenyewe linafungua live eti ya kupiga nondo. Utapiga nondo wapi mtu wa CCM? Mtu wa CCM unapiga nondo wapi? Umeua watu 10,000. Umeteka. Unaenda kupiga nondo wapi? Unabebesha watu mavi. Unapiga nondo wapi? Tunaona shule hazina madawati. Bado ni majizi. Hii siwezi kuacha kuisema. Ni majizi yaliyokubuu. Tena hizi nondo zetu kudadadeki. Mungu atuweke bana, zinasaidia saizi sisi hata Watanzania wanapata hata shilingi 2 ya kuingiza kinywani. Hizi nondo zetu. Kwa watu msiojua, hii ni siri nawapa. Na wakubwa kabisa wa umo serikalini wamesema kwamba vijana, yani kuongea kwenu bila kikomo kunalegeza fulani masharti pale nyumbani. Kuna watu wanapata pesa saizi. Walikuwa wasile hata kuingiza ile shilingi ndani. Lakini leo wanalegezewa vitu kutokana na sisi. Hizi nondo tunazopiga tunawasaidia na baadhi, kwa sababu wanaogopa mengine. Haya tunayoyaongea mengine yanawaingia. Kuna watu wanatupigia simu, yanawaingia kabisa, kwa sababu bunge letu hapa kuna wakati linaongea mambo ya muhimu kabisa yote. Wanateka, wanaiba, wanadhulumu, wamemuasi Mungu, na sio uongo. CCM imemuasi Mungu. CCM inamtoa mtu ambaye wanamwabudu watu, inawawekea watu ambao hawamtaki. Leo waumini wa Kiislamu wamewekewa mtu ambaye hawamhitaji kwenye msikiti wao. Serikali inawawekea kwa nguvu, alafu inawaletea na polisi kulinda. Alafu niambie eti wewe Muislamu utakuwa umekula pointi 3 muhimu hapo. Muislamu wa Magomeni umekula pointi 3 hapo. Ametolewa ambaye atakupeleka Firdaus, ameletwa la kukupeleka jehanamu, mkawekewa na polisi pale. Sali, utaki kusali rudi home. Angalia tunakoenda. Ndio nchi yetu inakotupeleka sasa hivi. Unaletewa mtu wa kukusalisha kibabe na bunduki, watu 40 pale wanalinda. Hebu salini. Utaki kusali, rudi nyumbani. Hii tumefikia wapi? Tumefikia wapi wa Tanzania? Alafu bado mnasema kwamba msimchafue mama. Mnatiwa sumu na watu. Anajishafua mwenyewe. Anajichafua mwenyewe. Anajichafua mwenyewe kabisa. Hiyo yani hiyo haitaki tochi. Haihitaji tochi. Haihitaji tochi wa Tanzania. Nchi imeshauzwa. Ziwa Victoria saizi asilimia kubwa wamepewa wawekezaji. Wazawa wamefukuzwa kabisa. Wale walikuwa wanavua na vibotiboti hawapo. Maskini. Njaa tupu. Zamani sisi wakati tuko wadogo, vijana wakiishua hela tunabeba twendeni Msingini. Sisi tulikuwa tunakaa karibu na ziwa. Twendeni Msingini, Msingini. Msingini ni kuna msingi sio ulijengwa na nani, humu ndani ya maji pale. Pale kwenye lile jiwe jiwe la Bismarck. Tunakwenda pale kuvua sato. Watu wanavua sato kwa ugali. Pale tulikuwa tunavua sato kwa ugali. Yaani unalichukua huo ugali unauzonga kwenye ndoano. Unaibua bonge ya msato, mtu akipiga sato zake mbili anatembea. Sasa hivi eti ukifika pale anakuambia hili ni eneo la fulani. Hebu fikiria. Hili eneo la fulani. Watu hawapati samaki mpaka ukainunue. Wakati mwingine watu walikuwa hawana hela, walikuwa wanaogelea, anasogea kwenye jiwe, anakula sato zake tatu anaondoka. Mwingine anavua 6, 4 anauza, 2 anaenda kula. Leo hata hizo twa hakuna. Kuna mtu kajitekea mle kwenye ziwa, anaua tu watu wakina Gitana. Huyo tutamtaja hata kwa jina. Anaitwa Gitana, tajiri mmoja. Sijui kama bado huyu. Makini alikuwa anawaua vijana wote. Ukinunua kanjini kako tu kavue samaki, wanakuua. Hili eneo sio lako. Wamemfilisi Clement Kabuka, alikuwaga mchezaji wa Simba, yule nimekuwa naye mimi pamoja. Alienda kucheza Uarabuni akanunua mameli akawekeza mle. Li mtu linakwambia hili eneo ni langu. Kijana alikuja na hela ya fujo, wakamfilisi. Hawa hawa wawekezaji wa kijinga wakampiga yule kijana pale. Walimmaliza kisaikolojia. Wakienda kuvua huko wanamuua mvuaji wake, wanaua, wakaisha, kafilisika. Hii ndio serikali yetu. Ziwa kubwa, watu wengi, lakini wanamiliki watu watatu si wanne. Hebu fikirieni. Kisa nini? Wakina Abduli na serikali yao wamepewa mabilioni. Tulia, funga mdomo.
Hiyo ni nchi gani? Alafu bado mnakuja hapa mnajisifia hapa, watu mnakuja hapa mnakuja kutuambia sisi eti tunachafua nchi. Mimi nimekulia pale, vijana wa lika langu wote walikuwa matajiri, wote wamejenga majumba. Mtu ana boti zake nne, akiingia mle akichukua masangala na kimbiza. Kulikuwa kuna lindege linakuja pale direct Mwanza to Amsterdam, linachukua minofu. Vijana wanaingia tu ziwani, anakimbiza pale cash cash, hakuna kukopeshwa. Leo waulizwe, wote wamekimbilia da, wanauza mitumba Magomeni, wengine ndio hivyo, wengine mpaka wananiona kwenye TV wanadhania nimekuwa tajiri, wangu kupigia mizinga, kwisha. Wamewafilisi vijana wetu, wamechoka, wamechoka kabisa. Nakwambia tu walikuwa watu vijana wote Mwanza wana pesa wote, na waliokuwa na mashimo ya dhahabu kule na wenyewe ndio hivyo. Saizi wamebaki wachache. Hayo mnayoona haya Katoro ni wachache. Mngekuja zamani Mwanza, hao waliona Wakatoro wanatoa michango. Zamani walikuwa wanakuja watu kama hivi labda 3,000 4,000 pale Mwanza kwenda benki kuu kubadilisha dhahabu kwa pesa. Zamani mimi wakati nakuwa mdogo, mimi nishakuwa dalali wa hizo. Kulionyesha lisukuma kwenda kwenye benki kuu na kutoa. Hiyo nimeshaipiga sana hiyo. Miaka hiyo bado nasoma. Watu wanakuja na mazao. Waulize leo. Hata wale wenye ulisi wamebakizwa wachache. Mnaowaona hawa ni wale wamebakizwa wachache wenye ulisi wa vishimo, wameachiwa achiwa vile vishimo vishimo na wazazi wao, ndio wameachiwa achiwa ile aibu ya serikali. Maana kuna wengine kwa na maeneo makubwa ndio wameachiwa achiwa, ile baki na kashimo haka ni wachache sana. Zamani kwa watu wana hela, unajivunia. Tulikuwa tuna. Sasa hivi yote ni serikali. Sasa hivi eti wakazi wa Geita wenyewe ni kuchekecha yale mabaki. Na ukiwa unachekesha pale twa, ukiipata dhahabu ifiche kweli kweli. Kuna watu wanajitoboa mwili, anachana ngozi yake kabisa chwa, anadumbukiza mle zile dhahabu alafu anajishona. Fikiria maisha hayo. Yaani hata zile za kuchekecha tuna zenyewe ziko kwenye ulinzi. Watu wanapitia shida, msiwaone hao wanaochimba. Mtu anajikata kabisa mwili, anazidumbukiza dhahabu, anajishona kwa sababu anajua anaenda kuwa tajiri, anavumilia yale maumivu kwenye paja. Itapigwa sachi we, kumbe mtu kaingiza. Wana shida hao wachimbaji, maisha ya shida. Lakini serikali inatetea tu mawekezaji, inatetea tu wawekezaji. Wale wazawa wanafutiliwa mbali. Angalia juzi wameonyeshwa watu wamebomolewa nyumba zao zote 17, wanalia, wanalala nje. Mmeona hata amejitokeza kiongozi yote kuwatetea wale waliobomolewa nyumba? Nani kajitokeza? Lakini sisi hapa tunawatetea nyie mnaobomolewa majumba nyie, lakini yanakuja hapa mtu linaandika eti mmekosa kazi ya kufanya, lina comment kabisa. Unaenda kwenye profile yake unalikuta linaendesha bodaboda, afu mama yake mama ntilie, lijinga kabisa, linaendesha bodaboda tena vijijini. Ina maana mteja anakuja kwa masaa 4. Hebu angalia, afu bado unajisifu. Nyie na nyie badilikeni, nyie mnaokuja kucomment matusi hapa, badilikeni. Hao wanapowapa shilingi 5,000 ya muda haikusaidii. Badilikeni. Na kuna mengine yametoka kwenye harakati yanaenda anasema kwamba mimi nina mudu sana Sama, hawezi kunifikia. Sisi hatujaja kwenye harakati kwa ajili ya mashindano. Sisi tumekuja kukomboa nchi. Wewe unayekuja hapa kwenye harakati hii kwa ajili ya mashindano ujulikane kazi kwako. Tungekuwa tunataka kujulikana ningetengeneza akaunti kila siku nenda YouTube, kila mtu ametumia jina langu humo, wameweka mpaka wengine wamenichonganisha. Si ningeenda kuwakamatisha tu humo kwenye ma YouTube nikasema hawa walipe wanilipe wanilipe, si ningekuwa tajiri? Nenda kwenye YouTube humo, kila nikifungua page Sama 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 Sama. Ningekuwa na shida hiyo, si ningewawekea nini wanavyosema si atimiliki, si ningesema bana sura yangu mkamate huyu. Si ningelipwa. Lakini kwa nini nimeacha hivyo? Nimeacha hivyo ili sumu ienee tu. Wewe chukua tu vyovyote unavyojua. Nikifa nife, lakini sumu ienee, nchi ikombolewe. Nchi ikombolewe ndio lengo letu. Si hatutaki mambo mengine. Sio mambo ya kutafuta sifa. Mtu mwingine anakuja kutafuta sifa tu hapo, ati mimi ni maarufu sana, nikipanda napata watu. Hiyo ndo akili hiyo ya nini? Hapa mimi napanda nashuka, naweza nikawaambia watu mimi naondoka na watu wanabaki vile vile. Eti mtu anasema mimi nikipanda mimi. Ni ujinga. Hatuwezi kuwataja majina kwa sababu sisi tunajua hizi, tunaijua Bongo. Unakumbuka twa alikuwepo mtu anaitwa Misso Misondo. Umepigaje hapo? Hebu niambie yuko wapi sasa?
Niambie yuko wapi saizi? Yuko wapi saizi? Hao wanaotoka hawa ni Misso Misondo tu na Dogo Pattern. Dogo Pattern tumesahau. Suni tu watakuwa wakina Misso Misondo. Kwa sababu mimi nawajua Watanzania. Ka upepo kanavuma kwishne, na hakuna kitu kibaya kama umenyea kambi zote mbili. Mtu asikudanganye, ni heri unyee sehemu moja. Yaani ukishanyea kambi zote mbili umekwisha, una tena msaada, wewe ni kwishne kwishne. Mimi ninajua hata hizi live za vigodoro hizi za wataka tena zabibu, jana ulipitwa, kuna live za wataka tena zabibu, umekumbuka utamu. Hizo live hizo zinakaaga siku mbili tu, kwa sababu hizo live zinapenda mtu mpya kila siku. Kwa hiyo ukitoka hapa ukikaa siku mbili, wewe unakuwa Dogo Pattern na Misso Misondo. Yaani ukikaa siku mbili tu Dogo Pattern na Misso Misondo, wanataka mtu mpya. Hizo ndio live nazijua. Make live za Kangamoko zinataka mambo mapya kila siku. Hapa tunaweza tukapiga nondo za kujirudia hapa. Kangamoko huwezi ukarudia. Huwezi. Na lazima ulitikise tako kwa design fulani kila siku, ubadilishe style ya kutikisa tako. Sasa ukienda kwenye Kangamoko sijui ulitikisa la upande wa kulia, ukishatikisa na la kushoto umekwisha. Sasa uanze kukata kiuno. Yaani wewe badilisha style. Kangamoko ndio wako hivyo. Maana wataanza tumekuzoea, tumekuzoea, unatoka. Wewe mwenyewe utaona aibu. Badilisha fashion, kuna ya kunyanyuka juu. Wewe nendeni muangalie Kangamoko na Baikoko. Yaani wewe ukitoka kwenye hizi harakati ukahamia Baikoko, jitahidi utafute fashion za kutosha. Tafuta fashion za kutosha. Hapa wanaharakati wachafui. Alafu kwa taarifa yenu nyie mnaochafuliwa, msije mkaingia kwenye hii mitego. Msiingie kwenye hii mitego. Sasa hivi kuna AI, kuna mambo mengi. Msiingie kwenye hii mitego. Wewe piga nondo tu. Usije kabisa ukacheza. Alafu acheni kutaja majina ya watu waliotoka. Acheni kabisa. Wenyewe acha wayatumie yetu ili wayakuze. Lakini sisi huku acha kutumia majina yao. Ya kwetu acha yatumike ili tupate kujulikana, tuzidi kuongeza wigo. Ya kwao msiyatumie, tumieni kodi. Mkitumia majina yao wanaona walikuwa watu wa muhimu. Tumieni kodi basi, Dogo Pattern na Misso Misondo basi inatosha. Msizidishe hapo. Piga tu Dogo Pattern, Misso Misondo, imeisha. Kwa sababu mkitumia majina yao wanapata sababu na content za kufanya, kwa sababu sisi ndo tunaweka mjini watu. Katika live zote kuanzia asubuhi nimeanza hii, ndio sasa hivi inafikisha watu 300. Yaani ukiambiwa kwamba hii ndio wanaharakati baba lao. Zile zote kama huyu anayepiga piga kelele eti CCM haiteki, ana watu 18. Bado mdogo sana. Bado mchanga. Akifikisha watu kama hawa labda wagombane kwenye live yake. Wagombane na kumanyoko ziwe za kutosha. Lakini hapa hamna. Hapa ni nondo tu. Nondo na comedy kidogo, mtu unafurahi ili usiboreke. Maana ukikaa kimya nao mdomo, cheka cheka kidogo, lazima uwekewe na comedy kidogo ufurahi. Hawa CCM, ngojeni niwaambie ukweli. Nyie mnaokuja hapa mnatuona sisi ni waongo. Hebu basi hata wizi wao mtaki kukubali basi. Hata wizi wao mkubali. Hayo basi hamtaki kuua, hawajaua. Basi kuna wizi wao uliotajwa hadharani mbele ya mkaguzi wa serikali, na huo mnaukataa. Na waulizeni nyinyi watu wa CCM, kwa sababu mnakwepa kwepa, mna uhakika gani kama wameteka? Mna uhakika gani kama wanaua CCM? Haya, na wizi. Wewe unayefungua live huko na wizi, tunazo hesabu hapa. Tunazo hesabu hapa za wizi na tunayatajaga kila siku. Tataja manne tu. Tuna wizi. Haya, wewe unayefungua live na nyie mliokuwepo kwenye hiyo live, kuna wizi wa bilioni 748 shirika la ndege, na kuna wizi wa bilioni 700 TTCL, na kuna wizi wa bilioni trilioni 1 bwawa la Nyerere, kuna trilioni 3 wameiba za oksijeni, na bado kuna wizi umetokea Marekani kwenye jengo la ubalozi dola milioni 13. Haya yote yanatajwa mbele ya huyo rais wenu. Mnachobisha nini? Mnabisha nini? Yote huu ni wizi.
Na sijayasema mengine mengi, wakina Makonda kule kwenye uwanja na mabilioni 151. Kuna bilioni 3 TRC, bado wakina Mchengerwa wame bilioni 20 kwa madawa yaliyo feki. Haya yote na yenyewe kataeni basi. Maana tukija kwenye kuteka, mna ushahidi gani? Haya tuna ushahidi. Ukihitaji ushahidi zaidi mtu uliopo hapa, nenda YouTube andika hesabu za mkaguzi wa serikali 24 25. Kuna kakipande ka dakika 22. Kasikilize vizuri. Utasikiliza wizi pale. Alafu urudi hapo useme sio yeye. Mrudi hapa mwanze kusema ile habari haina weredi. Habari ile haina weredi, inaichafua serikali. Nendeni mkaseme hivyo. Ile ya mkaguzi na yeye ni habari haina weredi, inaichafua serikali. Msigwa yeye kila kinachotoka haina weredi. Nashindana pala CNN na BBC yetu nalinganisha na TBC. Hiyo ndio Tanzania. Eti leo TBC mbovu, CNN mbovu, Crown na Wasafi bora kuliko CNN. Hiyo ndio Tanzania. Na nyie mliopo hapa mnakubali na mnakubaliana na huyo. Ndio maana kuna mtoto anadai Msigwa aking'ang'ania parachichi liwe jiwe mtakubali. Kuna kidogo nimeona kwenye ana trend sana. Msigwa anang'ang'aniza parachichi liwe jiwe. Hebu fikiria. Na anang'ang'aniza jiwe liwe mkate. Sasa hebu angalia mtu kama huyo wa nini serikalini? Tukubali tusikubali, CCM ndio inaturudisha nyuma. Tukubali tu, hakuna maendeleo kama CCM itaendelea kutawala, kwa sababu viongozi walioko CCM tukiwakamata wote tunaweza tukapata deni la taifa mara mbili hela walizojiwekea. Mimi nawaambieni wa Tanzania, tukiwakamata hao viongozi walioko serikalini wanaweza wakawa wanamiliki pesa kuliko deni la taifa. Wamerundikana pesa nyingi sana kwa sababu wamewekeza mamikataba mengi sana. Tufanyeni juu chini watoke, ili tuje tuzione hizo benki walizoweka hizo pesa. Hawa wote ni wezi. Ni wezi. Ukimsikiliza hata Heche speech yake, kuna migodi mipya huko wamejiwekea wenyewe. Wenyewe ndio mabosi. Ni siri yao. Tusikubali wa Tanzania, tufanyeni juu chini hawa watu watoke. Aidha maandamano ya kushtukiza au maandamano ya kupanga, kuna siku wataachia tu. Kwa mfano yale ya jana tuliyanusurika kidogo tu, yale ya Magomeni kwa Sheikh Walidi yalikuwa yakubalike, sema tu mahesabu yameenda vibaya. Na sasa hivi wanakuja kwenye hizi live, yaani kwenye hizi live hapo chini kuna askari wawili watatu waliambiwa na Samia, wadhibitini sana hawa vijana wanatisha. Alafu nyie mnaanza kutuambia eti sisi eti tunapoteza muda. Amiri jeshi mkuu anatuogopa, alafu wewe unakuja wewe nani? Misomisondo, wewe nani unakuja kusema sisi? Amiri jeshi ameshajua nini tunafanya. Amiri jeshi mkuu anasema mbele ya kabineti yake, anasema kabisa wadhibitini hawa vijana. Ndio maana wanaletwa watu kwenye live. Hata ile ya Magomeni maandamano nadhani walikuwepo hapo. Sababu asubuhi kabisa walikuja vijana wawili wakasema bana kinanuka huko. Nadhani wakakimbia kuambiana. Unajua tu sasa hizi wanapeleka mechi kubwa Zanzibar kwa sababu ya kutuhofia sisi. Una habari hiyo? Mechi kubwa hazichezwi saa hizi pale. Wanajua kabisa hawa watu wakipata gap, warudi nyumbani, watalala barabarani. Yaani tukilipata gap sisi wa Tanzania la kutoka nje, siku tukiipata nafasi ya kutoka nje, hata Nepal wajipange. Tukiipata Watanzania walivyo na usongo, tukiipata hiyo gap ya kuingia barabarani, Madagascar wajipange. Mimi nakwambia watu walivyo na machungu, kitu wanachoogopa ni hicho. Nchi ni ya kwenu, tunaomba maandamano, mnatuletea wanajeshi wa JWTZ mitaani walio na silaha za kwenda kupiga Irani. Wewe utatoka hapo? Mtu anakuja na mabomu kabisa ya kulipulia kambi za jeshi eti kuja kupigana na vijana wa kwenye TikTok. Hiyo nguvu yote wanawekeza ya nini? Nyie hamjawahi kujiuliza? Watu wanawekeza mizinga, mabomu kwa ajili ya kupigana na vijana kwenye TikTok, JWTZ. Alafu nalikuta li mtu kwenye comment eti lina comment eti mnataka wakalinde wapi? Hata katiba yao hayajui. Katiba inasemaje kuhusu JWTZ? Na inasemaje kuhusu jeshi la polisi? Wewe unaokujaga eti ni lazima wailinde nchi. Tumetekwa mpaka wailinde, tumetekwa. Polisi hawatoshi kulinda. Wewe utapelekaje Tabata Sheri mtu ana mamizinga na nini na mavi, unaenda anapigana na Saddam Hussein huyo? Tabata Sheri.
Kaenda kusoma chuo cha Monduli miaka 2, akapelekwa sijui wapi, akapelekwa Cairo kasoma miaka 3, akapelekwa Urusi, kaenda kulinda Tabata Sheli. Kweli unaenda kuingia hii? Mtu kaenda kusoma huko Ukraine, anarudi kabisa anajua kutungua lisa nani rocket huko mama ndege aliyoko juu, unanipeleka Tabata Sheli. Isinidharau hiyo. Unanipeleka nikasome Urusi, sijui wapi, nije nilinde mipaka ya nchi na maadui watakaoingia. Leo unanipeleka Bunju. Nikapambane Bunju. Gongo la Mboto, alafu li mtu linasema ni ujinga tu. Umeenda kunisomesha Urusi uje unipeleke Gongo la Mboto? Kama mimi nakataa. Mimi ni mtu wa kwenda huko mamtoni huko wanako. Waulizeni wanajeshi wanazililia hizi nafasi za kwenda kulinda amani si nchi gani? Mimi si nina marafiki. Kuna mmoja kagoma juzi kutoka akaomba likizo. Anaambia mwanangu nimeamua niende likizo Mwanza. Nikamwambia kwa nini? Kwa hiyo tu wanatutoa eti wanataka tuambie eti 50 si tutoke twende wapi, nimegoma. Hizi za kibongo bongo sitaki. Kakamegoma kale kaskari kakisukuma kakaomba likizo. Kameenda kako Mwanza kametulia. Eti tunataka vijana 50 sijui nini. Sasa eti vijana 50 eti wakamlinde Lissu. Wanajeshi. Wanajeshi wa nini mkamlinde Lissu watu 50? Hebu fikirieni wa Tanzania. Polisi hawatoshi hao, polisi magereza. Mpaka wanajeshi 50 eti wakalinde msafara wa Lissu. JWT huyo ni mwanajeshi kabisa, ananipigia simu. Mwanangu tumeambiwa tukamlinde Lissu huko usiku na nini. Hebu fikirieni. Kwa nini unamuogopa Lissu kiasi hicho hadi upeleke wanajeshi tena 50? Hebu fikiria nchi imefikia stage hiyo. Hiyo ndio nchi yetu. Kuna yule kiongozi wa vijana Kenya, yule kiongozi wa jumuiya ya vijana Kenya alitukuta tunaongea hapa habari za Mama Maria Sarungi na Hilda, nadhani na wetu hao ukiwemo, kwamba kuna watu wanataka kuja kuwaletea utekaji Kenya. Tulijaribu kugusia huko Kenya, tumepeleka ujumbe Kenya wa kuhusu ulinzi wenu. So unajua saa hizi tunasikilizwa, yani hili bunge ni kubwa, watu mnatudharau tu. Saa hizi mimi na chati mpaka na wabunge wa Kenya, kuna radeki, alafu siringi. Alafu siringi wala sijidai, alafu mengine mapumbavu eti mengine majinga majinga tu. Majinga majinga tu anasifiwa na mafioso eti anaona ameukata. Mimi je, ukisifiwa na mbunge wa Kenya? Oh, nasifiwa na mafioso eti tunakuja najulikana mafioso. Eti mafioso. Sisi tunaongea na wabunge wa Kenya. Sikilizeni, naisoma kwa sauti. Nina furaha leo kuona Rais William Samoei Ruto akitoa maelekezo kwa viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani na vyombo vya ulinzi vinavyosimamia usalama na mipaka kuhakikisha kuwa watekaji walioingia Kenya kutoka Tanzania wanafutwa kwa nguvu na juhudi zote. Wahalifu wanaohatarisha usalama na amani ya wananchi lazima watafutwe, wakamatwe na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria ili hatua kali zichukuliwe dhidi yao kwa mujibu wa sheria. Usalama wa Kenya na wote waliokimbilia usalama wako Kenya ni kipaumbele sana, hasa hawa wanaharakati wa Tanzania walioko Kenya. Wamepewa kipaumbele na vyombo vyetu vya ulinzi vinapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha mipaka inalindwa na wananchi wanaishi kwa amani. Hii ni habari kutoka kwa mbunge wa Kenya wa vijana. Kwa hiyo ni habari njema. Tuzidi kupiga nondo, wanakuja nao hapa. Walinigusia, kuna mmoja naye alipanda live akasikiliza mikasa wanaotufanyia hawa, siwezi kuwataja majina, Misomisondo na Dogo Pattern. Sasa wameniomba ushauri. Wameomba ushauri kwa nyie mliopo hapa kwenye live. Kwa hiyo tutachukua ushauri wenu kupitia comment. Mimi nafikisha ujumbe. Wameomba ushauri juu ya hawa watu walioko Kenya wanaotutukana. Je, wachukue jukumu la kuwakamata? Mimi nimekataa. Mimi kwangu binafsi Mimi nimekataa, lakini nimesema niifikishe hapa kwa sababu wao wanaotutukana hapa waliotoka kwenye harakati wako Kenya, umenielewa? Na wanaichafua saizi harakati. Wameniomba vipi hawa watu vipi, mimi na uwezo wa kuwapata na nimeshapata formation yao, kila kitu nimeshaelekezwa. Vipi, ninataka go ahead kutoka kwako, kwa sababu nakuona yeye ndio. Nikamwambia mimi sina uongozi wowote, ila mimi sijaafiki wakamatwe, kwa sababu wakikamatwa watapelekwa Tanzania na wanaweza kuuliwa. Mimi nimekataa, mimi kama mimi nimekataa, nikamwambia waache, labda tutatafuta mtu tu wa kuwafuata aongee nao kistaarabu, ili wasiwachafue wanaharakati. Wakitoka kwenye harakati wafanye mambo yao, wasituchafue, kwa sababu sisi hatuna makosa, kwa sababu hata hao wao wa Kenya wanaongea lugha kama yetu, au ambao wanataka kwenda kuwakamata. Sasa mimi nimekataa, mimi kama mimi nimekataa, kwa sababu mimi najua kabisa Tanzania ukipelekwa utauliwa tu. Kwa hiyo nilikuwa ndo nasema nyie mnasemaje? Nyie mliopo hapa mnasemaje? Kwa sababu wao wa Kenya kule wamesema wana uwezo wa kuwasaka na wakawapata. Wamesikitika sana kitendo hicho cha kuchafuliwa nyie wanaharakati, wakati mnaipambania nchi yenu na maendeleo yanaonekana, na tumeona mpaka Commonwealth wanawasapoti nyie, tumeona bunge la Ulaya likiwasapoti, tumeona ubalozi nani Marekani inawasapoti. Sasa haiwezekani mnasapotiwa na dunia alafu kuna watu wawili ambao hawana impact yoyote wanasema kwamba mnapoteza muda. Mimi nimeongea naye muda mrefu, lakini mimi nimekataa. Mimi kama mimi, kwa sababu sipendi mimi nione mtu anauliwa. Kwa hiyo na nyie nimelileta kwenu kwa sababu mimi nimesoma message kama zilivyoletwa. Kwa hiyo na nyie mtoe maamuzi kwenye comment. Unaweza ukaangalia comment kama za kusema wao wakakamatwe, turudishe majibu. Na we huko huko huko. Kwa hiyo
Endelea.
Kwa sababu mimi nimeona wakikamatwa wanaweza wakakabidhiwa huku nyumbani. Na mimi najua kwa nyumbani, pamoja na kuwa yanakuwa maneno mengi eti rudi tutakuhurumia, hapana. Mimi naijua ile serikali yetu. Hawezi mtu akakuacha kama ulishamtukana, hawakuachi, umeona? Kwa hiyo cha msingi ambao wako karibu nao ni kuongea nao kistaarabu tu kwamba jamani, haya mambo ukitoka kwenye harakati haina haja ya kuwachafua wanaharakati, sababu hawa watu hawaongei utumbo. Na kuna habari njema vile vile ya bunge la Ulaya. Kuna mwana grupu hapa amepiga simu juzi kwa secretary wa bunge la hapa Brussels, hapa Belgium, amepeleka mapendekezo yake yakiwemo ya kublokiwa akaunti za wanaharakati kwenye upande wa human rights wanaoshughulika hapo kwenye bunge la Ulaya hapa Brussels, sisi hapa tunaita Brussels. Kwa hiyo nadhani kaongea na simu kwa kirefu zaidi. Kesho nitaileta hiyo taarifa kwa undani zaidi. Tunaupiga mwingi twa tunaupiga, unaona eh? Tunaupiga sana. Kwa hiyo kesho tutaileta hiyo taarifa vizuri zaidi kwa alichoongea. Kwa hiyo tukaze buti, tukazeni buti. Ukombozi uko karibu, tukazeni buti. Ili la hawa kukamatwa, mimi nimesema tuwaache tu, ila kwa watu ambao mtakuwa karibu nao mnaweza mkawaongea nao kistaarabu tu, sababu sisi hatuko kwenye mauasama ya kiasi hicho. Tunajua kabisa kwamba tatizo ni pesa tu, kwa hiyo ala lisituumize sana hilo. Tunajua tatizo ni pesa. Kingine nilichokuwa nataka kushauri wanaharakati wote, tafuteni kazi. Wanaharakati tafuteni kazi. Tafuteni kazi. Kidogo tu anaweza ukanipa dakika mbili nikaelezea kidogo kaka ajira fulani tu kidogo tu, ili labda wanaweza wakakamudu wengine wakawa wanapata pesa ili wasiwe wanatusumbua. Kuna kazi hii ya mtaji mdogo alafu faida kubwa sana, utazani unamiliki gari. Labda mngeisikiliza kidogo. Yaani mtaji mdogo lakini faida kubwa sana kama unamiliki gari au bajaji nne. Mnaweza mkasikiliza mkafanyia kazi. Kuna kazi hii ya washing machine, kufua kwa mashine.
Mashine huwa inauzwa 500,000 ya kufua, na ya kukausha unaweza ukainunua labda 500,000, 1 milioni mtaji. Kuvuta maji Dawasco nadhani mnajua zidi 500,000. Kuvuta maji Dawasco unaweza ukavuta maji kwa ajili ya kuingiza ndani ya mashine. Kuvuta umeme wako wa kujitegemea sidhani kama inaweza kupita na yenyewe 500,000. Kwa hiyo nina uhakika mtu mwenye milioni 2 kama ana au milioni 3 akipata hata ndani kwako, chumbani kwako, achana kwamba ukakodi sijui nini upate TRA na chumbani kwako wewe unatafuta pipe tu ya kutoa maji machafu chumbani kwako unatengeneza, alafu kwa sababu tuna peji ya TikTok unaweka pale, kama nye madada wenye misambwanda unavunga kama unaweka nguo kwenye mashine hivi ile msambwanda, jamani karibuni, mimi niko Kigogo. Lazima ubutue, lazima ubutue, lazima wateja 7 8 watakuja. Kwa hiyo hii ni biashara ikoje? Na nimewapa hii biashara ni nzuri sana, sababu mimi nilifanya na nilijaribu kuuza mashine. Mkitaka mashine naweza nikawaelekeza, ingawa mimi saizi si nini, mimi nitawaelekeza tu. Ni biashara nzuri na ina faida kubwa. Kufua mfuo mmoja kwa mashine wa dakika 40 kwa Dar es Salaam nasikia ni shilingi 7,000. Dakika 40 nguo kufuliwa ni dakika 7. Ukipata wateja 10 ina maana una 70,000 ukifua nguo kwa, sasa ukiwa unawapigia na pasi ukatafuta na kipasi, una uwezo wa kutengeneza hata laki kwa wateja 7 tu, kwa wateja 10 una uwezo wa kutengeneza 100,000 kwa siku, ambayo hata bodaboda hawezi kukuletea hiyo hela, na wakati hiyo mtaji haufiki thamani ya bodaboda. Sijui mnanielewa? Yaani ule mtaji wako hauna thamani ya bodaboda. Unaweza kwa kukosti milioni 2 tu ambayo haifikii bodaboda. Bodaboda unaletewa kwa siku 10,000. Lakini kwa mashine unaweza ukatengeneza shilingi 70,000 mpaka 80 kwa siku. Ina maana ukipiga hata upate 50 50, ukifanya 50 mara siku 10 una 500,000, siku 20 una milioni 1, ambapo bodaboda hawezi kupata hela ya hivyo. Na hiyo mashine unaweza ukaweka chumbani kwako na ukatengeneza TikTok yako tu nzuri, ukaweka pale, ukawa unajirembesha rembesha, jamani mimi niko hivi nafua na deliver nafanya nini, unajirembesha kama wewe ni mdada, binuka kweli kweli, mibinuko pale. Yaani wakati unaziweka nguo ndani ya mashine, piga video ya kutosha. Umeona? Watakuja. Mimi nawajua wabongo, watafuata lile limsambwanda. Sasa wewe litumie kwa ajili ya kupiga hela, usitoe mzigo. Hiyo nimewapa, maana tupunguze kuombana ombana hela. Sasa hii kazi inakuwaje? Hii kazi mnaweza mkawa share hata wawili au watatu na bado mkapata pesa, na mna uwezo wa kutengeneza madada hata wanne watano. Kwa huku Ulaya vibinti vinakuaga vitano au sita. Inafanyika sana vijijini kwa huku. Kwa mjini huwezi, kwa sababu mjini tunatumia mashine, mtu anaweka tu mashine tu afu yeye anakuwa hayupo. Self service mjini tunafanya hivyo. Unaona? Mjini ni self service, ila kwa huku Ulaya vijijini ndio vibinti vinafanya hivyo, vinakuwa vina mashine zao mbili vitatu, vinapiga pasi, vingine vinafanya hivi. Sasa hiyo nimewapa ni channel kwa mliopo hapa ambao mnajijua mko nyumbani, mnahitaji pesa ya haraka na nyingi. Mashine zinapatikana Zanzibar, Dar es Salaam zipo mashine za kufulia. Unanunua mashine zako mbili, ni mtaji mdogo tu, lakini faida kubwa. Sijui kama mmenielewa, nilitaka nigusie kwa sababu hii ya kukosa hela afu mnaenda kutusema vibaya pembeni, naye inasikitisha sana. Kwa hiyo kwa ambao mnataka, ni kwa mwanaume mwanamke, mnaweza mkachanga hata watu watano. Mkichanga watu watano mkanunua mashine mbili na za kukausha mbili, mna uwezo wa kutengeneza milioni 2 kwa mwezi. Mkiwa senta nzuri, mnaweza kutengeneza milioni 3 kwa mwezi. Mna uwezo wa kutengeneza milioni 3 kwa mwezi. Hii ni biashara nzuri sana. Hawapendi watu kuisema, hawapendi watu kuisema kwa sababu ya wivu. Pale Dar es Salaam yule mke wa Konde Boy Posh Queen alikuwa anafanya. Marehemu Lowassa ndio ilikuwa biashara yake, huyu Lowassa waziri mkuu. Kwa hiyo hii kwa sababu ya wigo umeshapanuka, ni biashara katika biashara ya kukutajirisha haraka ni hiyo.
Inaingiza pesa haraka sana. Hiyo mimi ninawaambia na nimeshafanya, nimefanya na vijana wengi tu Dodoma, nilishauza vijana, nimeshawafundisha wanafanya. Mbeya nilishapeleka vijana wanafanya. Kwa hiyo nimeona na nyie niwaletee hapa, kwa sababu kuna watu naona wananitukana sana kwenye live baada ya kukosa hela. Nimeona bora niwatafutie mbinu. Wengine wanakasirika tu, ah, wewe uko Ulaya si nini, mnatunyima tu hela. Hapana, hiyo mbinu nimewapa. Kwa hiyo hatutaki makasiriko kasiriko. Mkishindwa na hiyo basi mje mtoe tu roho zetu sasa, maana itakuwa hamna la kufanya. Nadhani hiyo tumemaliza. Hiyo tumemaliza. Nitamaliza na hii twa Wazanzibari, hebu tujaribuni kuungana na sisi tuitoe CCM. Hii nitakuwa naiongea kila siku kwenye hotuba zangu. Wazanzibari, unganeni na sisi Watanganyika tuitoe CCM. Adui wa nchini kwenu na adui wa kwetu ni yule yule. Nyie mnapomkumbatia mnaleta maumivu zaidi. Siku tukijaliwa sisi kumtoa itakuwa kazi tena nyie kuja kuanza kuomba. Tumtoeni kwa pamoja. Tumtoeni kwa pamoja. Msione kama mmeshinda kwa sababu yuko madarakani ambaye anawahusu. Mbaya sana hiyo. Tumtoeni kwa pamoja. Ziki mlilonalo kule na letu ni ngoma draw. Sijui hata mbao mnajivunia nini. Sababu kama ni mkate wa bofro mnakula wa chai ya rangi. Na huku kwetu nao ndio hivyo hivyo wanakula ngozi, na kwenu ngozi nimeona kuna mtu alinitumia kabakuli. Ngozi nao mnakula tu. Kwa hiyo tuko ngoma draw. Draw tu. Kwa hiyo tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Tupambaneni tuwatoe. Tena nyie mna maumivu zaidi. Nyie Zanzibar mna maumivu zaidi kuliko sisi. Kwa sababu nyie mmeshinda mara tano. Sefu ameshinda mara tena, amshindi kwa kula chache. Ameshinda kwa kula nyingi sana Sefu, mara tano. Inatia maumivu. Tunapowaona mnaikumbatia mnatuumiza. Achaneni na hao CCM, tuitoeni CCM. Hizi propaganda za uongo, sio anajitokeza mtu anawaambia atawaletea umeme hapo hayo natuuzia mpaka sisi. Msikubaliane naye, huyo muhindi ni muongo. Huyo muhindi ni muongo anaowaambia kwamba kuna umeme wa Zanzibar tunautengeneza 2030 tutakuwa tunauza. Muongo. 2030 ni mbali sana. Angetuambia hata 2040, 45 kidogo inafikirika. Umeona, inafikirika. Ni muongo. Kwa hiyo tufanyeni tuitoe CCM. Zanzibar nawaambia CCM ikizidi kuwatawala, sahauni maendeleo. Mtabaki kusifia tu, sijui Wataliano wametengeneza hoteli, sijui nani, mtabaki kuongea hivyo hivyo. Sababu vijana wenu tunawajua wanapofanya kazi. Alafu msiwachukie Wabara. Wabara wapendeni, hao Watanganyika wapendeni. Watanganyika ndio wanawaweka mjini upande wa business. Kwa hiyo msiwabugzi. Msiwabugzi. Wazungu wanakwenda pale kwenu kwa ajili ya utalii. Wanaofaidika na hela ni matajiri, hela za wazungu. Kwenu nyie wadogo wadogo amuingizi sana pesa za wazungu kwa sababu ni wachache sana mnaokuwa wakalimani. Hamwezi mkafika hata 400,000 eti mnaenda kutranslate lugha. Hapana. Hiyo sio biashara ya kuwatoa. Asilimia kubwa wa Zanzibari mmejikita kwenye used, kuuza mafriji, kuuza mabaskeli, kuuza deki, DVD na nini, ndio biashara yenu kubwa. Kwa sababu twa ukitembelea Zanzibar, vijana wa rika la kuanzia miaka 20 kwenda, biashara yao kubwa ni used. Kule Mwanakwerekwe kuna soko kubwa sana, mfereji wa Wima, Kibanda Maiti, sijui wapi, Mwemberadu, kwa Mchina. Kwa hiyo msiwatukane Watanganyika. Watanganyika ndio wafanyabiashara wenu, wateja wenu wakubwa. Kwa anayefanya biashara atanielewa, lakini kwa anayeruka makachu hawezi kunielewa. Kwa anayeruka makachu hawezi kunielewa. Anayefanya biashara atanielewa, hasa vijana wazee wenzangu wa Mwemberadu, mnanijua. Mwemberadu najua ndio lika langu pale, wengi nimefanya nao biashara sana. Songo, Songo nadhani unanijua Edi. Nyie wakilisha huko Edi. Nyie Wazanzibari mimi najulikana Mwemberadu yote ile. Nenda pale onyesha picha yangu. Nimefanya biashara sana baskeli pale. Okay. Hii nilikuwa natoa dondoo. Twa wateja wakubwa wa biashara za Zanzibar ni Watanganyika. Kontena likishuka Zanzibar wanaonunua ni Watanganyika. Watanganyika wana uwezo wa kukupa milioni 20 pale pale akachambua mali anayoitaka kwenye kontena.
Wazanzibari ni wachache sana wanaonunua ile mali. Hata akinunua mali Mzanzibari atakimbiza kwenye duka lake ili aje amuuzie Mtanganyika ili aipeleke huku. Kwa hiyo biashara kubwa inafanywa na Watanganyika. Sasa wanapokuwa wanashinikiza sisi tu hatuwataki, hatutaki, hapana. Hapo ni uongo, nitakataa. Labda tu Mluka Makachu ndo atakuja kunitukana. Mluka Makachu nadhani wewe utanitukana au Mchoko wa Pweza. Lakini nyowe wengine mnajua kabisa ninachoongea namaanisha. Wengine mnajua. Wewe Mzanzibari uliopo hapa comment kama mimi nasema uongo. Mzanzibari uliopo hapa ambaye unamuogopa Mungu. Najua mna hofu ya Mungu. Nilipokuwa nikienda mfereji wa Wima mlikuwa mnaacha maduka wazi mnaenda kusali. Mzanzibari ambaye unasali swala tano, andika comment. Kama nasema uongo, andika comment. Andika comment. Labda kama umebadilishiwa shehe, mimi niko kwa Shehe Walidi. Kama umebadilishiwa shehe najua utaandika upumbavu. Lakini kama uko na Shehe Walidi najua utaandika ukweli. Anyway, mimi nimemaliza. Asante. Asante.
Brother Sama, Mungu akubariki sana Chief. Of course tunajifunza vitu vingi. Haya, sometimes ni kama masiara tunacheka lakini tunapata elimu. Wewe fikiria umeambiwa kuna biashara ya mashine ya kufulia. Sawa sawa? Mchawi msambwanda. Kwa hiyo nunua mashine, tafuta mabinti wawili wakabidhi hiyo kazi. Sawa sawa? Kazi yenyewe ya kufua, kwa hiyo muda mwingi mtandio unaweza kuwa umelowana, wakapata wateja wa kutosha. Lakini ile issue ya wanaharakati sio na nini
Alafu haina kuumia. Wewe ni kuweka vitu kwenye mashine na kusoma lebo tu.
haina kuumia. Yeah,
Wewe kazi yako kusoma lebo tu, cotton, nylon, nini na alafu kweli nimesahau kitu kimoja, samahani.
kabisa. Eh,
Nendeni YouTube ambao mnataka kuifanya hiyo kazi, nendeni YouTube mgugo, itakuja mashine pale, utaelekezwa nguo za nylon unaweka joto gani, cotton unaweka joto gani, zimeandikwa pale. Alafu wakati unafua unatazama lebo nguo yoyote ile imeandikwa kabisa hapa, wameenda ameweka na asilimia. Msizani yale malebo mnaonaga tu, nyinyi wengine mnajuaga ni fashion. Nyinyi wajinga wajinga, mkiona lebo kwenye shati mnajua aka kamweka kwa kuning'inizia kwenye msumari. Wengi mnatumia kuning'inizia kwenye msumari. Someni pale wameandika, zimeandikwa news na kwenye mashine kumewekwa news. Kwa hiyo unakuwa unaangalia hii nimeambiwa 50, hii nimeambiwa ngapi, una adjust. Ila kizuri zaidi, nenda kwenye YouTube, soma kwenye YouTube, jifunze hata mwezi mzima utaona. Hii inafundishwa pale, utaona haina tatizo. Asante.
Asante. Nimemsikiliza Sama huko anazungumzia sana habari ya mashine ya hii mashine ya maji. Naomba tu niseme alichozungumza Sama ni kweli kabisa, sio upotoshaji. Nimekusikia sana kaka Sama na umezungumza kitu cha msingi kabisa. Nilikuwa nina just imagine na msemaji wenyewe akija kulizungumzia jinsi ambavyo amelizungumzia. Ni kweli alichokisema, unaweza ukafanya vizuri sana, lakini kutokana na umeme wetu unaoendelea, sisi wabobezi tunaweza tukafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo watu walikuwa nasema umeme vipi, lakini msijali, nchi yetu, wewe nunua mashine kaa nayo ndani. Sisi hii nchi wananchi tukiichukua umeme umeme
Hapana, kwenye mashine bado hata kwenye umeme una enjoy kwa sababu Bongo huwa haupeleki nguo siku hiyo hiyo, kwa sababu utapata wateja wengi, wewe utakuwa unawapangia, wewe ijia Jumatano, wewe ijia Juma ngapi, ndivyo wanavyofanya, tofauti na Ulaya.
yeah,
Bongo unawapanga nani? Kwani hamjaishi maisha ya dobi? Sisi tulikuwa tunapelekaga nguo kwa dobi zamani, wale wanafua kwa mikono. Ah, kwani alikuwa anakupa siku hiyo hiyo? Sio kwaga nakwambia utaijia kesho hivyo.
Asante. Ila cha msingi vijana wenzangu, ukiachana na mambo mengi sana anachozungumza Sama kinawezekana, lakini mimi nimekutana na challenge kubwa sana ya vijana. Vijana waweke akiba. Vijana wakipata leo wanataka watumie yote. Kwa hiyo cha msingi najua utafutaji ni mgumu sana, na mwisho wa siku lazima tuishi, kwa sababu kadri ambavyo tunaendelea kuishi tunapoteza miaka na umri unaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwe sisi vijana tuwe na familia zetu, japokuwa tunapitia majukumu mengi kweli kweli, lakini tusisahau wakati tunapigania nchi yetu, tusisahau kabisa kuishi. Kwa hiyo cha msingi Akiba kidogo kidogo. Mimi katika Mungu ambacho alinifanikishia huko nyuma, chochote unachopata unaweza ukapata 20,000 ukaweka hata akiba 2,000, unaweza ukapata 5,000 weka hata buku. Kwa sababu gani? Wewe ndio tegemeo. Siku umeumwa, umeenda hospitali, hauna bima, ndio utakufa. Kwa hiyo ndugu zangu, at least hata weka hata 200 200 kwenye kibubu chako, ili siku itatokea dharura yoyote. Najua vyuma vimekaza kweli kweli, itakuwa ni jambo jema. Sasa mimi na midevu yangu hii nianze kusema double tap screen, share live, double tap screen, usikae bure hapo chini. Wewe ni mwanaharakati, tuheshimiane bwana. Wewe double tap screen unajua, double tap screen unajua, kila mtu afanye hivyo. Double tap screen unajua, share live unajua.